Unaingiaje chumbani kwangu bila hodi? Ungenikuta uchi je?
Samahani Kulwa, ila kuna mtu nimeona kaingia chumbani kwa Zuu na anaonekana ni mtu mbaya.
Unasemaje?
Ndio hivyo Kulwa, fanya muwai.
Wewe Kulwa vipi unaingia chumbani bila hodi? Unataka kunibaka?
Hakuna mtu yote aliyoingia huko?
Mtu aloingia mtu gani? Si unaona nipo mwenyewe? Kwa hiyo Kulwa unataka kunibaka mimi?
Hapana, sio hivyo.
Sio hivyo, wakati umeingia chumbani kwangu bila hodi. Tena ukiwa kifua wazi. Alafu unajifanya kuna mtu umemuona. Kumbe Kulwa ni mshenzi eh?
Nyie vipi kwani mbona makelele?
Si huyu Kulwa anaingia tena chumbani kwangu akiwa kifua wazi.
He, Kulwa. Hivi wewe ndio kutaka kumbaka Zuu kweli wewe? Yaani umekuja kabisa kifua wazi. Puh. Kuna watu hawana fadhila kabisa jamani. Wewe mtoto watu samia kokota yule akakuleta hapa unakaa bure wewe. Alafu leo unataka kumbaka. Ama kweli fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi.
Lakini
Lakini nini? Wewe ni mbakaji na inaonekana tabia yako ushazoea. Mara ya kwanza unataka kunibaka mimi, nikaonekana kama nakusingizia. Haya leo kiko wapi? Kweli malipo hapa hapa duniani. Asante Mungu kwa kunilipia. Haya na wewe, nilikwambia ukanikatalia. Leo umejionea kwa macho yako. Haya bakaneni sasa, mimi nawaangalia. Bakaneni. Kwani Zura kikao cha nini sasa? Wakati jambo limetokea na kila mtu ameona. Sasa hapa tunajadili nini tena? Huyu anabidi aingie ndani achukue mizigo yake na aondoke.
Lakini hata hivyo hatuna uhakika kama alikuwa anataka kunibaka. Maana aliingia tu ndani na hajanifanya chochote. Kwa hiyo hatuwezi kumshutumu moja kwa moja kama alikuwa anataka kunibaka. Na siku zote kutenda kosa si kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Acha tumpe nafasi nyingine. Kwa sababu hata hivyo tukimfukuza itakuwa kama tumemuonea. Maana hatuna ushahidi wowote kama alikuwa anataka kunibaka. Kulwa, na kusamehe kwa hiki kilichotokea leo. Ila kikitokea tena sitokuwa na huruma na wewe.
Wezu, umemsamehe?
Vipi? Umefanikiwa?
Hapana kaka. Nimefeli.
Umefeli? Wala kushtukia au?
Hamna. Wala hata hawajanishtukia. Yaani kila kitu kilienda kama vile tulivyopanga. Na Zura aliingia kabisa kwenye mfumo na akaamini kabisa kuwa Kulwa anataka kumbaka.
Sasa kama kila kitu kilienda kama tulivyopanga, imekuwaje tena imefeli?
Si Zura eti kamsamehe. Eti kasema kwa sababu Kulwa ni mara yake ya kwanza kutenda kosa, hivyo tumsamehe. Yaani alinikwaza.
Lakini Zura si ameamini kweli kwamba Kulwa alitaka kumbaka?
Ndiyo ameamini.
Basi hiyo ni hatua kubwa sana, maana tayari ataanza kuwa na mashaka na Kulwa. Kwa hiyo tumeanza kuivunja imani yake kidogo kidogo, na tukiendelea kutengeneza matukio makubwa kama haya, mwisho atakuwa muamini kabisa, na mwisho wa siku atamfukuza.
Aha. Sasa hapo ndo nimeanza kukuelewa.
Ndio hivyo mdogo wangu, siku zote mafanikio ni process, yaani unaenda hatua kwa hatua, na vile vile mafanikio huwa hayaji haraka haraka kiasi hicho. Kwa hiyo uendelee kuwa mvumilivu, usichoke, utashinda.
Sawa kaka, lakini naogopa kurudi nyumbani.
Unaogopa kurudi nyumbani? Kwa nini?
Namuogopa Kulwa. Maana kwa hichi nilichomfanyia, nahisi atakuwa na hasira sana na mimi. Na unajua mtu mwenyewe ana nguvu za ajabu. Naogopa asije akanizuru.
Huna haja ya kuogopa. Yule hana uwezo wa kukudhuru kabisa, kwa sababu anaishi kwenu. Hivyo ni lazima aogope kukugusa, maana anajua kabisa akikufanyia chochote kibaya lazima atafukuzwa. Kwa hiyo usimwogope, Wewe kuwa na amani.
Sawa kaka.
Huna haja ya kuogopa. Yule hana uwezo wa kukudhuru kabisa, kwa sababu anaishi kwenu unajua. Hivyo ni lazima aogope kukugusa, maana anajua kabisa akikufanyia chochote kibaya lazima atafukuzwa. Kwa hiyo usimwogope, wewe kuwa na amani.
Nipishe nipite.
Hivyo unanitafuta nini mimi? Maana najitahidi sana kukuvumilia, lakini naona unazidi kunichokonoa. Au kisa na kukalia kimya, ndio maana unaniona kama mjinga. Hivi unadhani siwezi kukufanya chochote wewe? Naweza kukufanya chochote ninachokitaka, ila tu nakuona kama mjinga fulani ambaye huelewi wala hujielewi nini unafanya. Ila kama utanilazimisha nikuoneshe upande wangu wa pili, nitakuonyesha.
Kwa hiyo unanitishia yani? Yaani upo kwenye nyumba yetu alafu unanitishia. Sasa kama umechoka kuishi kwenye hii nyumba na unataka kuondoka, jaribu kunigusa. Uone kama hujaondoka kwenye hii nyumba mchana kweupe. Sijui unaelewa?
Tulia kwanza mwanangu. Chukua uzito, chukua uzito. Hivi wewe ndo kula ndo doto wewe?
Mimi ni Doto.
Oa mimi wangu nakutafuta wewe kinoma mwanangu. Mbona unanirusha kicha wangu? Mzigo wangu vipi bobu? Au hata michongo dharau wewe? Siwe kuuzia wiki mbili zilizopita mwanangu mpaka leo unarukaruka tu, mzigo wangu unaniletea vipi wewe kama unaniweza kicha wangu? Au mwanangu anataka tuoneshane unamba nini? Eh? Si ndio unavyotaka hivyo? Wewe punda mwanangu bila kiboko ukanyagi. Wataka tuondeke hivyo hivyo au sio? Wataka yeye ulivyo kwa mibanzi nini? Mikofi kibao ndo ingie changu au sio?
Kwani mwanangu tulikubaliana siku au nilikwambia nitakulipa? Si nilikwambia nikipata nitakulipa? Kwa hiyo sijapata, endelea kusubiri.
Wewe unachukuliaje? Eh? Wewe unasemaje? Mbona sikuelewi? Eti oa, hela yangu ina muda gani afu ambaye ndio kusubiri eti tujapanga siku hatujapanga nini? Unachukuliaje kwani? Oa, sikiza mwanangu, mimi nakuuliza kwa mara ya mwisho. Ilo dusko yangu mimi nalipata silipati?
Kwani unamdai bei gani?
Oa, mimi na muda 30,000 ukicha hapo. Sasa mwanangu, mbona si ndio haya babu? Upa chako anatamia usho huyu, anazingua. Sema nini? Mtafutie mchongo wa kufanya huyu. Anakaa analeta tamaa kwenye mali za watu wa ukamu.
Wewe mwanangu hela yako si ushapewa? Tembea basi.
Wewe unajiangalie wewe vipi wewe? Unaona kule akatulia kinoma wewe doto mapepe kibao unaleta. Jua kali inawaka kicha wangu, angalia utaponza mazingira afu namna gani vipi utaona uni utatupa nini? Milawama kibao wewe nini wewe?
Tena afadhali leo tumekutana, ili unijibu maswali yangu kwa mdomo wako mwenyewe. Hivi mwanangu wewe ni nani? Na kwa nini umefanana na sisi? Na pia kwa nini unatufuatilia? Ni story ndefu sana. Na leo kuna mahali na wahi. Hivyo nitakuhadisia siku nyingine. Oya mboi. Oya.
Sasa naona unaanza kwenda kinyume na maagizo yangu, hivyo unajiamulia tu ni kipi cha kufanya. Hivi unahisi umeshajiweza eh? Na unaamini unaweza kujiongoza mwenyewe?
Mbona sikuelewi? Kwa nini unasema hivyo?
Haujui ulichokifanya?
Aliyekupa kazi ya kumsaidia yule Doto ni nani?
Lakini nimemsaidia tu kwa sababu alikuwa kwenye tatizo.
Alikuwa kwenye tatizo eh? Kwani nilikwambia nini siku ile? Si nilikwambia usiwe karibu na wale watu kwa sababu wao ni binadamu na wana matatizo yao. Na nikakwambia kabisa kuwa ukigundua matatizo yao ni lazima utataka kuwasaidia, kwa sababu wewe unaona kama familia yako. Na nikakwambia kuwa utakuwa umeshika mambo mawili kwa wakati mmoja. Ina maana yale yote niliyokuambia yaliingilia huku yakatokea huku, si ndio? Sasa kuanzia leo sitaki ujihusishe na chochote ambacho kiko nje na kazi yako. Na hakuna tena kwenda kuwaona wale watu. Na endapo ukienda tena sitojihusisha na wewe, kwa sababu nadhani umeshaiva sasa na una uwezo wa kufanya kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo nitakuacha ufanye vile ambavyo wewe unaona wewe ni sawa, kwa sababu sioni maana ya mimi kuwa mwongozo wako wakati wewe hufuati maagizo yangu.
Kurwa, nimekutana na yule jamaa tunaofanana naye na amenisaidia. Amekusaidia? Amekusaidia nini? Nilikutana na yule jamaa alioniuzia simu, na kama unavyojua ananidai shilingi 30,000. Na kwa kipindi hicho unajua mimi sina chochote. Hivyo sasa ikawa sina namna, ikabidi nimkazie. Nilipomkazia ndo ikaanza mizozo pale. Na wakati tunalumbana ndo akatokea yule mshikaji. Akamuuliza jamaa, unamdai shilingi ngapi? Akamwambia 30. Huwezi amini jamaa kujiuliza. Akazama mfukoni akamtia jamaa 30 yake. Kwa hiyo ikabidi nimuulize. Nikamwambia, kwani mwanangu wewe ni nani? Na kwa nini umefanana na sisi? Alafu kwa nini unatufuatilia? Akaniambia ni story ndefu sana, hivyo ataniambia siku nyingine. Kwa hiyo hujachukua hata namba zake za simu? Sasa ningezichukua vipi hizo namba za simu wakati hata sijamaliza kuongea mtu mwenyewe kaondoka? Ila jamaa anaonekana ni wa kishua, na inawezekana baba yetu akawa ni tajiri, alafu sisi tunaishi maisha ya kimaskini kama hivi. Mimi siwezi kukubali mwanangu, huu ndo mwisho wa mimi kuteseka. Lazima bi mkubwa atatuambia baba yetu yuko wapi. Sasa hapo Doto ndo unapokosea ndugu yangu. Kama unakumbuka bi mkubwa alishatuambia baba alipompa mimba alitokomea kusipojulikana. Sasa bi mkubwa atawezaje kujua baba yuko wapi? Kurwa, hawa kina bi mkubwa wana tabia za kuwamezesha watoto sumu. Mara nyingi wanawake wakigombana na wanaume zao huwa na tabia za kuwamezesha watoto sumu ili wawachukie baba zao. Na nahisi hiki ndio kitu bi mkubwa alichotufanyia. Doto, unakufuru ndugu yangu. Unawezaje kumuongelea hivyo mama yako mzazi? Unajua unaweza ukapata laana. Kurwa, tatizo vijana wengi mnafikiria laana. Hivi nyinyi mnafikiri wazazi kwamba wao sio binadamu hawakosei? Wao ni binadamu na wanakosea vile vile. Ila tu ndio hivyo wanajificha kwenye kivuli cha laana. Ukifanya kidogo tu nitakupa laana, sijui nini nitakupa rasi. Bro, mimi sipo hivyo. Bi mkubwa ni lazima atatuambia baba yetu ni nani na yupo wapi. Zura. Zura. Kwa hiyo ina maana hadi wewe uniamini kiasi hiki? Hivi kweli unaamini mimi naweza nikataka kukubaka wewe? Na kwa nini nifanye hivyo? Ina maana kipindi chote hichi tulichoishi bado hujanijua mimi vizuri? Yaani unaamini kabisa mimi naweza nikakufanyia kitu kibaya wewe? Hebu usiwe hivyo Zura. Usikubali kuingia kwenye mitego ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kutugombanisha. Hebu fungua macho yako na uone ukweli Zura.
Hivi Kulwa, unaona mimi mtoto? Yaani bora ningekuwa nimesimuliwa, lakini nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Alafu nasema umesingiziwa kwamba yule hakuwa wewe. Umenivunja sana imani yangu kwako. Na sijui kama nitaweza kukuamini tena Kulwa. Laiti ungejua nilikuwa nimekufanya mtu wangu wa karibu, usingeweza kunifanyia hivi. Na nilikuwa najua wewe ni mstaarabu sana. Kumbe nilijidanganya. Lakini tuachane na hayo. Mimi nilishakusamehe. Ila sina imani tena na wewe.
Zura, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea, na wala haikuwa lengo langu, ila shetani tu alinipitia, na kiukweli najutia sana, na sijui kama nitaweza kujisamehe mimi mwenyewe, maana najiona kama mpumbavu na sistahili kuishi hata hapa duniani, kwa sababu nilikuwa najiona mtu smart na ninayejielewa, lakini kumbe mimi mpumbavu tu ambaye nimenasa kwenye mtego wa kijinga kabisa. Ila najutia kwa kile nilichokifanya. Naomba unisamehe.
Mbona sikuelewi Sami? Kwani unazungumzia nini? Na unaniomba msamaha umenikosea nini? Na unasema kabisa haikuwa dhamira yako. Kwani kitu gani ulichonifanyia?
Ina maana yule mtu pole hajamwambia au? Mbona kama hajui chochote huyu?
Sami, nakuuliza, kwani kosa gani ulilonikosea?
Ina maana umesahau kama tujaonana siku mbili hizi? Na yote haya kwa sababu mambo mengi yalinibana. Hivyo nilishindwa kabisa kuja kukutembelea. Na ndio maana nakuomba msamaha.
Sami jamani. Yaani kutokuja siku mbili ndo unaniomba msamaha wote huo. Ujue ulinishtua. Nikanajiuliza kwani kuna nini? Haya bana, nimekusamehe.
Nashukuru Zura kwa msamaha wako.
Lizi, kwani uliingia chumbani kwangu ukachukua pochi?
Pochi? Pochi gani hilo?
Ile pochi ambayo unaekaka hela za matumizi akinitumia baba.
Aha, lile. Nilimwona nalo Kulwa. Kwani ulikuwa hujamtuma?
Kulwa?
Ndiyo, nilibishana naye hapo corridor. Basi mimi nikajua umemtuma. Kumbe hujamtuma.
Zura, vipi? Mbona na wewe umeingia chumbani kwangu bila hodi?
Kulwa, pochi uliochukua chumbani kwangu iko wapi?
Naam?
Yaani Kulwa usitaki kunitibua kabisa. Laiti ungejua na hasira kiasi gani, hata usingeniletea matani yako ya kitoto. Hivi Kulwa, kumbe ni kweli anavyosemaga Lizi kwamba wewe ni mwizi eh? Na unajifanya umekuja kutusaidia, kumbe una lolote hapo, umekuja kutuibia tu. Ama kweli simwamini mtu kwa muonekano. Yaani muonekano wako na matendo yako vitu viwili tofauti baba. Tena sitaki kunipandisha hasira. Naomba niambie pochi yangu ipo wapi?
Zura, mbona sikuelewi? Unazungumzia nini?
Unajifanya uelewi eh? Kwa hiyo umejisahaulisha kile ulichokifanya, si ndio? Ama kweli wewe ni bingwa wa kuigiza. Maana toka umefika humu ndani, wewe unaigiza. Sasa kama wewe unajifanya ni mwigizaji, hapo umekutana na Lamata. Yaani kiufupi unaleta usanii kwenye jumba la sanaa. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Huko hamna chochote mimi nilichokificha jamani.
Tulia wewe. Huu nini? Mwizi mkubwa wewe.
Kulwa, naomba chukua kila kilichokuwa cha kwako uondoke humo ndani.
Zura, usimwamini huyu mtu ni muongo, huu ni mtego tu kautengeneza.
Kulwa, narudia, chukua kila kitu kilichokuwa cha kwako uondoke humo ndani.